Leo ni Jumamosi ya Disemba 7, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari sasa, nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi linalounganisha wilaya ya Misungwi na Sengerema lenye urefu wa kilomita 3.2 na kumtaka mkandarasi aliyepewa zabuni hiyo kufanya kazi usiku na mchana ili kukamilisha ujenzi huo kwa wakati. Taarifa yake Sara Onesmo hapa inasomwa na Tami Mwadamu.
Mradi huu wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ni sehemu ya barabara inayounganisha mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na nchi jirani. Ujenzi wa daraja hilo lenye urefu wa kilomita 3.2 unaotarajiwa kukamilika ndani ya miezi 48 na kuondoa changamoto ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa. Akiweka jiwe la msingi tayari kuanza kwa ujenzi huo, Rais Magufuli akatoa rai kwa wakandarasi na kuwataka wakazi wanaozungukwa na mradi huo kuchangamkia fursa.
Fedha ya kulipa 15% ya mobilization tayari ipo. Kwa hiyo makandarasi waanze kufanya kazi na ikiwezekana wafanye kazi usiku na mchana. Hili daraja likiwezekana limalizike kabla ya wakati wake.
Awali akitoa taarifa ya mradi wa ujenzi wa daraja hilo, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara hapa nchini TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale amesema daraja hilo ni la sita kwa ukubwa kati ya madaraja yaliyopo Afrika, huku waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amesema pindi mradi huo utakapokamilika utachochea uchumi.
Magari na watu watavuka badala ya masaa 2.5, sasa itakuwa ni dakika 4.
Kukuza na kuchochea uzalishaji katika sekta ya uvuvi, madini, viwanda na kilimo, hususan zao la pamba.
Hapa Rais Magufuli akawataka viongozi wa wilaya ya Misungwi kutatua migogoro ya ndani inayochangia kukwamisha maendeleo ya wilaya hiyo.
Muangalie maendeleo ya mbele kwa eneo lenu. Magrupu na makundi, ndugu zangu wana Misungwi, hayatawasaidia. Ninalizungumza hili kwa sababu na mimi ni mwana Misungwi, ninayajua ya hapa.
Daraja hilo la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 linalojengwa na mkandarasi kutoka kampuni ya CCECC linatarajiwa kugharimu bilioni 699.2 na kukamilika ndani ya muda wa miezi 48. Akiwa jijini Mwanza, Rais Magufuli anatarajiwa kuongoza sherehe za uhuru Desemba 9 na Desemba 8 anatarajiwa kukagua ujenzi wa cherezo katika bandari ya Mwanza Kusini.
Jamii imetakiwa kuvunja ukimya juu ya rushwa ya ngono ili kukomesha vitendo hivyo ambavyo vimekuwa mwiba kwa wanawake na watoto wa kike katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Rahel Chizoza ameandaa taarifa hiyo ambayo hapa inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Vipo vitendo wanavyofanyiwa wanafunzi katika vyombo vya usafiri pasipo wao kujua kwamba wanahusishwa na rushwa ya ngono. Ili kuvunja ukimya, taasisi ya Wajiki imefanya matembezi, huku mwenyekiti wake Janet Mawinza akielezea athari zinazowapata wanafunzi kwa kujihusisha na rushwa ya ngono.
Wamekuwa wakitumia mamlaka yao vibaya katika kuwaongoza hawa wanafunzi na kuweza kuwafanya sasa wasifikie hatua yao ile ambayo wanahitaji na watimize malengo yao yale wanaohitaji, ikiwepo ni kupata elimu, lakini pia kupata huduma mbalimbali za kijamii.
Madereva wa daladala, pikipiki na bajaji nao wakazungumzia rushwa hiyo ya ngono.
Waachane na hili jambo, wajue kwamba nini tunakifanya, nini tunaangalia. Hawa ni watoto wetu, na vile vile mtoto wa mwenzio na wewe ni mtoto wa kwako.
Ni mengi na mengine yanasikitisha, kuna mengine yanasononesha, lakini yote katika kuleta ujumbe katika jamii.
Wanaharakati walioshiriki matembezi hayo akiwemo Zahara Mzee na Maua Abdallah wakatoa rai kwa wanawake.
Wanawake wafunguke kuhusu vipigo. Wanawake wanapigwa, wananyamaza kimya. Kuna maukatili mingi yanafanyika katika jamii zetu.
Unakuta mtu katendewa ukatili kiasi kana kwamba kwenye jamii anajiona hana thamani, Mwisho wa siku anaamua hata kutoa uhai wake. Kwa hiyo sasa jamii ilipofikia, tuseme hapana kwa rushwa ya ngono.
Haya, tuseme hapana kwa rushwa ya ngono. Rais mstaafu wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa amewaasa vijana nchini kudumisha umoja pamoja na mshikamano ili amani iliyopo iweze kwenda sambamba na maendeleo. Taarifa yake Agustino Kihombo hapa inasomwa na Tami Mwadamu.
Rais mstaafu Mkapa amesema hayo wakati akizungumza na wahitimu wa fani mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo amesema kutokana na umuhimu wa vijana katika ukuaji wa uchumi, suala la umoja na mshikamano ndilo linaloweza kuwafikisha katika mafanikio wanayoyataka na taifa kwa ujumla.
Mjenge umoja na mshikamano kusudi amani kweli itawale katika nchi yetu. Hiyo ndio changamoto ninayowapeni. Kama nilivyosema, mimi nilijitahidi kwa uwezo wangu, na nyinyi naomba mkajitahidi kwa uwezo wenu.
Baadhi ya wahitimu akiwemo mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila wanatoa ujumbe kwa vijana katika kutumia elimu walioipata katika kujiletea maendeleo pasipo kusubiri ajira.
Elimu hupatikana kwanza na ajira hufuata baadaye. Lakini zaidi, digrii hii ambayo nimeisoma pia imenipa maarifa ya namna kuchagua miradi sahihi kwa muda sahihi kwa watu sahihi.
Changamoto za mtaani ni nyingi na changamoto ya ajira ni changamoto kubwa sana, sio kwa nchi yetu tu. Cha kufanya ni kuweka mawazo yetu kwenye swala zima la kujiajiri.
Awali akifungua mahafali hayo, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Iringa Blaston Gavile amesema ili kuyafikia mafanikio ya kweli, Watanzania wanapaswa kumtanguliza Mungu.
Wazazi na walezi, Mungu ameonyesha wema hakika kwa mambo mbalimbali. Ametusaidia sisi wazazi na walezi kupata ada na mahitaji mengine ili kuwawezesha vijana wetu waweze kufikia siku hii ya leo.
Zaidi ya wanafunzi 1600 wamehitimu masomo yao kwa ngazi mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo wameaswa kutotumia elimu hiyo kusubiri ajira na badala yake watumie muda wao kuibua fursa za kiuchumi ili kuajiri wengine.
Baada ya kukosekana kutoa huduma kwa takriban miaka 10, hatimaye bandari ya Musoma sasa imeanza kuhudumia wananchi pamoja na wafanyabiashara wilayani humo, ikiwa ni baada ya kufanyiwa maboresho. Juma Mohamed anakuja na taarifa kamili.
Mtazamaji wa Clouds TV, hapa ni katika wilaya ya Musoma katika mkoa wa Mara. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia miradi hii ya bandari, na hapa kuna bandari ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA. Na kinachofanyika kwa sasa hivi ni kwamba bandari hii ya Musoma inaboreshwa. Kwa takriban miaka 10 ilikuwa imesimama, shughuli zake hazifanyiki, lakini kwa sasa mamlaka ya bandari inaiboresha bandari hii kwa ajili ya kuanza shughuli za kuhudumia abiria pamoja na mizigo. Na hapa nilipo nipo katika boti ambayo tayari sasa imepakia na abiria wanataka kusafiri kwenda maeneo yao ambayo huwa wanaenda. Sasa niko na wenyeji hapa, nimsikie mawili matatu juu ya namna ambavyo umepokea namna maboresho yalivyofanyika ya kujenga ili gati ambalo linamilikiwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA.
Boresho nimeona wanaboresha vizuri, watu wanapeleka hapa mizigo bila wasiwasi. Naomba waendelee hivyo.
Na hii gati imesaidia kwa sababu zamani watu walikuwa wanaroa wakipakua mizigo, lakini saizi mzigo hauwezi ukaroa na mpakuaji hawezi akaroana.
Wamerekebisha mwaro, tunafurahi kwa sababu mimi binafsi nafurahi. Sasa sijui wenzangu kwa sababu gani, hata sisi wafanyabiashara wa dagaa, endapo kama meli zikiwepo zikiwa zinakuja hapa ziwani hapa, tutafikisha, tutaleta vyombo vyetu kwa bei nafuu, tofauti na hizi, mfano hizi mitumbwi zinaleta kwa bei kubwa sana.
Lakini vile vile meneja wa bandari za Ziwa Victoria yeye pia akaweza kuzungumza mpango ambao tayari wameshafikia katika kufufua bandari hii ambayo ilikuwa imesimama kwa takriban miaka 10.
Mamlaka imeweka jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba sasa bandari hii inaanza kutumika, na kwa kuanzia tu tumejaribu kufanya jitihada za kimasoko ambapo wateja sasa tumeanza kupata wateja ambao wameanza kutumia bandari hii japo ni kwa msimu.
Basi ni hayo kutokea hapa katika wilaya ya Musoma mkoani Mara, ambapo tumetembelea katika mradi huu wa bandari hapa katika bandari ya Musoma. Mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV.
Asante Juma Mohamed kutoka huko Musoma. Maandalizi ya tamasha kubwa la kihistoria la burudani Tigo Fiesta yamekamilika kwa asilimia 99, huku chama cha waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam kikisema kimejipanga kutoa huduma ya usafiri bila bugudha kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Aziz Kindamba na taarifa zaidi.
Niko na msemaji wa chama cha waendesha bodaboda jijini Dar es Salaam, yeye atatuambia wamejipangaje na grand finali ya kesho ya Tigo Fiesta, zoezi zima la kuwachukua watu kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuwaleta hapa kwenye uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kukesha na mkesha wa Uhuru, lakini pia kukesha kwenye grand finali ya Tigo Fiesta. Wao wamejipangaje? Kaka, mambo vipi?
Safi.
Tuambie mmejipangaje yenyewe kama chama cha waendesha bodaboda mkoa wa Dar es Salaam.
Kwanza kwa jina naitwa Abdalla Bakari maarufu kama Dula, Dula bodaboda. Ni msemaji wa bodaboda. Tumejipanga vizuri, kwa mfano tuna Ilala, Temeke, Kinondoni, wilaya zote tano. Tumejipanga vizuri kama unavyoona tuna t-shirt hizi hapa. Tuna t-shirt, yani Clouds imejipanga vizuri, wametuwezesha, ni fursa. Au sio? Na sisi kama wametuwezesha sisi, na sisi tumejipanga je kuweza kuwaleta wadau wao ambao walikata tiketi. Tumesema waliokata tiketi yote, ukimwona tu bodaboda kavaa t-shirt nyeusi, mpige mkono tu. Tumefanya hadi punguzo yani. Tumefanya hadi punguzo yani, kwa mfano kutoka Gongo la Mboto unaweza kufanya shilingi 5,000 baada ya shilingi 8,000. Kutokea hapa Kigamboni unaweza kufanya shilingi 4,000, 3,000 mpaka 4,000 baada ya shilingi 6,000 hivyo. Kwa hiyo tumejipanga vya kutosha. Temeke yani tumejipanga vizuri kutoa huduma na usafiri, na tumejipanga kiulinzi na usalama, kwa sababu bodaboda ni ulinzi shirikishi tosha.
Ukizungumzia Tigo Fiesta unazungumzia muonekano mzima wa jukwaa, na tangu tumeanza Tigo Fiesta Mwanza, jukwaa limekuwa la kimataifa sana. Mambo yote haya yanafanywa na injinia mkuu kabisa Bwana Abraham, yeye ndo anahusika na ufungaji wa Tigo Fiesta majukwaa yote kuanzia Mwanza, tumeenda Muleba, Sumbawanga, Mtwara, Arusha, mpaka sasa hivi tuko Dar es Salaam. Akatuambia maandalizi ya jukwaa hili la kimataifa kabisa ambalo tangu jana limeanza kubamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakidhani kwamba hili ni gorofa ama ni nini, lakini yeye atatuambia sasa maandalizi yanaendaje na tutegemee muda gani jukwaa hili atalikabidhi kwa wahusika kabisa kwa ajili ya shughuli nzito kabisa ya kesho, shughuli ya kitaifa, burudani ya kitaifa, uhuru wa burudani hapa kwenye uwanja wa Uhuru. Kaka, habari ya kazi?
Salama tu.
Pole na hongera kwa kazi.
Asante sana.
Tuambie, tunaona jukwaa hili tangu jana limeanza kubamba kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kabla halijakamilika, mambo yanaendaje hapa?
Mambo hapa yanaenda vizuri. Tushamaliza mambo ya sound pamoja na stage. Sasa wanamalizia kufunga taa. Kwa hiyo hapa tunasubiria kuja kufanya rehearsal. Ndio. Kwa hiyo sound tayari tusha test kila kitu kiko vizuri, wanamalizia kuset taa, usiku ndio tunaweza kufanya setting ya taa. Stage iko tayari, so unaona unabonyeza kwa remote tu inapanda. Kwa anaweza kufunga funga, kwa hiyo sio hali ya kuvuta vuta yale. Unabonyeza inapanda. Kwa hiyo simple.
Bwana, unaambiwa stage hii unabonyeza kwa remote inapanda, haivutwi kama vile unapandisha si kitu gani. Hebu tuambie tofauti wa jukwaa hili na majukwaa mengine tangu ambapo mmeanza kufunga jukwaa la Tigo Fiesta pale Mwanza.
Ni tofauti, kwanza hili ni kubwa na pia lina muonekano tofauti. Mengi wanatumia ile cycle. Kwa hiyo hili liko tofauti, afu yale ya mikoani ni madogo kidogo kwa sababu kwanza usafiri ya. Kwa hiyo na pia hili liko strong zaidi, kama unavyoona speaker zimepandishwa juu mita 15, lakini ile ya mikoani ilikuwa mita 8 9. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sitakosea nikiliita hili ni jukwaa la kimataifa.
Ni kweli la kimataifa, ni sahihi kabisa. La kimataifa. Sasa zimeenda zina standards za kimataifa.
Kwa ambaye mpaka sasa hivi bado hajanunua tiketi yake kuja kushuhudia uhuru wa burudani kesho, namwambiaje?
Yaani namwambia kwanza aje aone vitu tofauti, aje aone vitu tofauti, usikivu tofauti wa mziki, naone nchi zingine wanavyofunga mziki mikubwa. Niliwaambia nitafunga spika 116. Watu zania nafanya utani. Hesabu spika moja moja hapo. Zimefika 116.
116.
Watu wazani utani, ila hesabu zile 116. Kwa waje waone nchi zingine wanavyofanya. Sasa tumefunga vyombo kimataifa. Waje wasikie miziki mikubwa ikoje. Naona. Waje.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana.
Bwana, spika 116 zinakamilisha jukwaa la Tigo Fiesta 2019 kilele chake ambapo kesho inafanyika hapa kwenye uwanja wa Uhuru. Unaweza uka imagine tu spika 100.
16. Mziki wake utakuwaje? Wewe ambaye bado hujanunua tiketi yako mpaka sasa hivi, tiketi ni shilingi 3000 kwa Tigo Pesa, lakini ukinunua cash ama ukienda kununua pale getini ni shilingi 5000 tu. Unaweza kuwa sehemu ya historia ya kushuhudia msimu wa burudani wa mwaka 2019 Tigo Fiesta Levels baby.
Asante sana Aziz Kindamba, nami nikwambie tu mtazamaji, hili sio tamasha la kulikosa. Nenda mwenyewe kashuhudie, usisubiri kusimuliwa. Kashuhudie alafu kawasimulie wengine ili waweze kujua kitu gani ambacho umekiona huko katika kilele cha msimu huu wa Tigo Fiesta. Na leo hii katika Shabaha tunaye Miss Tanzania 2005. Huyu yeye ameamua kugeukia uandishi wa vitabu vya watoto ili kuhakikisha kila mtoto anatambua wajibu wake na haki zake pamoja na kulindwa ili kufikia shabaha yake mtoto huyo. Asia Matona ameandaa taarifa hii.
Kwangu mimi mtoto ni mdau mkubwa sana wa maendeleo. Ni mtu ambaye ni kama unatuma salamu katika siku za usoni kwa kupitia watoto.
Ni namna Nancy Sumari ambaye Tanzania ilimtambua rasmi kama misi aliyewakilisha vyema taifa katika mashindano ya urembo ya dunia mwaka 2005 anavyomtambua mtoto na kumpa thamani kwake. Nancy kwa sasa ameamua kujikita katika masuala mazima ya uanaharakati wa watoto kupitia uandishi wa vitabu, na ana vitabu viwili mkononi mwake ikiwemo Nyota na kitabu kiitwacho Haki kilichoangazia sheria ya haki ya mtoto.
Haki ni kitabu ambacho nilihisi kimefikia muda wake kupatikana kwenye jamii yetu, kwa sababu ni simulizi ambayo imetokana na sheria ya haki ya mtoto ya 2009 ya taifa letu, ambamo humo kuna vipengele 12 na nimejaribu kuvitungia simulizi katika lugha nyepesi sana ambayo mtoto yoyote kwenye jamii yetu anaweza akakisoma kikamburudisha, lakini vile vile kikamfundisha haki zake na akaweza kuzijua na akaweza kuzisimamia zaidi.
Kuna changamoto gani hasa ambazo umemwona mtoto wa Kitanzania anakutana nazo na ungetamani kwamba jamii ijue na iweze kumnusuru mtoto katika changamoto hizo?
Changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa sana ni watoto na walezi na wazazi kwa kiasi kikubwa sana kutokuzijua hizi haki za mtoto. Ukizungumza na wazazi wengi na walezi wengi wanafahamu kwamba kuna sheria ya mtoto, lakini hawajaielewa na hawaijui vizuri zaidi. Lakini zaidi ya hapo, nafikiri hapa karibuni kumetokea ongezeko la sisi kusikia unyanyasaji, ukatili dhidi ya watoto, vitu vibaya sana vinafanyika ambavyo vinamwondolea mtoto nafasi yake ya kuweza kutimiza ndoto zake ndani ya jamii yetu ya Kitanzania.
Malengo hasa ya kitabu cha Haki ambayo umejiwekea wewe kama mwandishi unatamani yatimie ni yapi?
Lengo kubwa la hiki kitabu kwanza ni kumfikia kila mtoto aliyoko ndani ya nchi ya Tanzania, na huyu mtoto aweze kusoma au akasomewa. Ndio lengo kuu, kwa sababu hiki kitabu ni kama nimetoa na sita kusema ni zawadi, lakini ni kama nimeona nibebe hilo jukumu la kuweza kusaidia au kuchangia katika harakati za wadau wenzangu ambao wako kwenye sekta ya watoto na sheria na haki.
Watanzania wengi hatuna utamaduni wa kusoma vitabu na hiki kitabu ni kwa mtoto. Sasa wewe kama mzazi, hebu ongea na Watanzania umuhimu wa watoto kusoma vitabu.
Mimi nafikiri ni kweli kuna dhana imejengeka kwamba sisi Watanzania hatusomi na kuna siri nyingi sana zinafichwa kwenye kitabu. Watu wanasema ukitaka kuficha kitu kiweke ndani kwenye kitabu. Ninaamini tuna nafasi ya kubadilika, tuna nafasi ya kuwa karibu zaidi kifamilia, na mbinu moja ya kuwa karibu zaidi na watoto wetu ni kwa kupitia vitabu. Tusome pamoja, tujadili pamoja, tucheke pamoja, tufurahi kutokana na hadithi zilizopo kwenye vitabu. Kwa sababu mimi nakumbuka mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda sana hadithi na simulizi za babu na bibi. Nilikuwa ninajiona yani napanuka kabisa wigo wa fikra zangu. Na ilikuwa ni mmoja kati ya mbinu ya kutuweka sisi karibu zaidi.
Asante sana Asia Matona kwa taarifa hiyo ambayo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania, na tuangalie jicho lake mwewe sasa limeona kitu gani.
Ndugu zangu wa Dar es Salaam na mikoa jirani kama Pwani, Morogoro, Tanga, Lindi na Mtwara, Mwewe anawaambia Amkeni, amkeni, amkeni! Mwewe ameamua kuwaamsha ili msije kukosa kilele cha burudani zote hapa nchini kupitia jukwaa moja tu la Tigo Fiesta 2019 Levels Baby. Wapo wanaobinua midomo kuzungumzia tamasha hili litakalokusanya wasanii zaidi ya 30 wanavyojua wao. Lakini sisi ambao ndio wataalamu wa burudani hapa nchini kwa zaidi ya miaka 20 tunasema njoo utanue wigo wa burudani unaoendana na hadhi yako. Mwewe ameona majukwaa makali, lakini hili ambalo lipo katika hatua za mwisho za ujengwaji wake ni la kwanza kuwahi kutokea hapa nchini. Hapa ndipo atakapopanda Ali Kiba kukuchezesha rumba, Konde Boy ataviringisha uno, huku Gosbet Goodluck akikuonesha asivyo mbaya. Hao ni baadhi ya wasanii tu, kwani hadithi zote zilizopigwa zitasimama hapo na miale ya burudani kutanda juu ya anga la Dar es Salaam. Ndugu zangu, Mwewe anawaomba msiwaze kukosa, maana hapa ndipo utakapopata experience ya burudani Tanzania. Nyimbo bora, wasanii wakali, jukwaa la kimataifa na music live kutoka uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo watu wa burudani watakutana usiku wa Desemba 8 kuburudika. Mwewe amewaonesha, alafu huyo
Mwewe naye kesho atakuwa na rukaruka pale katika uwanja wa Uhuru. Haya, tupumzike kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.